Gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Esma Platnumz aweza kuandika ujumbe mzito kwa bibie Zuhura na akasema kwamba kiukweli nashindwa kueleza ni namna gani ambavyo umekuwa surprise kwetu, na mimi binafsi natamani kuweza kukiri katika kila kosa ambalo nilizokuwa kulitendea katika maisha yako. Binafsi najutia kwa kila kitu, na pia natamani kuweza kuona kila kitu kikiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, lakini nashindwa ni namna gani ambavyo nitakavyoweza kusolve haya yote, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambayo yanayoendelea na nimepewa lawama nyingi kuhusiana na wewe. Binafsi naumia sana, lakini sina budi na sina namna ya mimi kuweza kuzungumza haya yote kutokana na yale ambayo yanayoendelea kwa kipindi cha sasa. Lakini kikubwa zaidi ni mimi kuweza kupata msamaha kutoka kwako katika kila hatua ya maisha ambayo nimeyapitia, kwani wewe ni mtu mwema na ni mke bora kwa upande wa familia yetu, na unatamani kuweza kuona tukifanya makubwa zaidi ya haya ambayo yanayoendelea. Mungu asimame nawe na Mungu aendelee kukupigania, kwani wewe ni mke bora kwa upande wa familia yetu, na tunaamini katika kila jambo linalotokea katika maisha basi lina sababu yake. Tunaamini utakuwa umetusamehe, nami pia ninaamini utakuwa umenisamehe, kwani mimi ni binadamu pia sijakamilika, nahitaji msamaha kutoka kwako, kwani nimekuwa nikikukosea sana katika maisha yako mpaka inafika kipindi unanichukia na maneno yamekuwa mengi mitandaoni na umetukanwa sana kutokana na hii familia. Kiukweli wewe ni mke bora na ni mke mwenye msimamo na mwenye heshima pia. Bwana, hayo ndio mambo ambayo aliweza kuiandika dada yetu Esma kupitia peji yake ya Instagram, kisha akamuomba kwamba ikiwezekana aweze kumtembelea nyumbani kwake. Hili jambo liliwafanya watu wengi waweze kufurahia sana kuweza kuona bibi Esma ameweza kuitambua thamani ya bibi ya Zuchu kwa kipindi hiki, kwa sababu walikuwa wanamdhihaki sana na kumwambia kwamba Diamond Platnumz hampendi binti watu, lakini leo hii ukweli wote umeweza kudhihirika na mambo yote hadharani, ubaya wao umeweza kuwaibika. Sasa wameweka chuki nyingi sana na mwishowe wanakuja mitandaoni kuweza kuomba misamaha. E bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.